Habari mtazamaji wa Nyanga Online TV, leo nimekuandalia mkeka wa nakala unaohusu mchezo wa boxing, yani nazungumzia masumbwi. Leo tutaangazia historia raundi za mapambano ya ngumi za kulipwa kati ya Ray Mancini alipopambana na Duk Koo Kim. Hili pambano ndio lilibadili upepo huo wa raundi 15. Hili pambano lilipelekea kifo cha Duk Koo Kim baada ya pambano kuishia raundi ya 14 na Duk Koo Kim kupigwa KO. Ilimfanya ashindwe kunyanyuka na kuendelea pambano hilo. Duk Koo Kim alikufa siku inayofuata baada ya pambano hilo kutokana na kupata jeraha la fuvu la kichwa na damu kuvilia ndani yake. Hapa wataalamu waliangalia uzoefu wa Duk Koo Kim, alikuwa hajawahi kufika raundi 15 wakati Ray Mancini ana uzoefu wa kucheza raundi 15. Kwa hiyo waliafikiana idadi ya raundi iliyoko tatizo. Kuanzia hapo bodi za ngumi za kulipwa zikashusha raundi hadi 12 hadi kufikia mnamo 1988 bodi zote walikuwa wameshaweka utaratibu raundi zisizidi 12 na zisipungue 4. Hivyo mnaweza kucheza raundi 4, 6, 8 na 10 au 12, na hili linatokana na uzoefu wa mabondia husika. Kwa mfano, bondia ndiyo pambano lake la kwanza la kulipwa alikuwa anacheza ngumi za ridhaa mwanzoni, huwezi kumchezesha raundi 12, unaweza kumsababishia majanga hata kifo, hasa akiwa anapambana na bondia mzoefu. Kwa hiyo hapo waandaaji wataangalia raundi zisiwe ngapi, ila zisipungue 4. Kifo cha Duk Koo Kim kilisababisha majanga zaidi kwa mama yake mzazi aliyejiua kwa kunywa sumu miezi mitatu baadaye baada ya kifo cha mwanawe, na pia Richard Green aliyekuwa referee wa mchezo huo naye alijipiga risasi na kufariki. Kwa upande wa Ray Mancini alichukua muda sana kukaa sawa baada ya kifo cha Duk Koo Kim hadi akaamua kustafu ngumi. Ni mimi Swali Shrimp wa Nyanga Online TV. Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Nyanga Online TV.